Welcome back once again to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, on this video, I want us to understand more about drug dealers in this country of Kenya, especially in Mombasa County, because in Kenya, drugs is the second most profitable business in this country of Kenya, apart from political business, which is always number one each and every time. And that is the reason why our leaders, our politicians normally invest a lot during campaign whenever they want to occupy different public offices, starting from MCA to president, which is true. Politics is the most profitable business in this country of Kenya, followed by drugs, whereby on this video, I want you to take your time, please, and watch this video so keenly until the end so that you can understand what is happening within the drug sector. But before we do that, ensure that you like our video. Like the video, you automatically shows us your support on what we are doing on this platform. And if you are meeting this channel for the first time, please kindly take a second of your time and subscribe to our YouTube channel, like our videos, comment on them, share them. Then don't forget to turn on notification bell for more updates daily. Thank you so much for that support of the like and also subscription. Let us watch the video together, my great viewers.
Mwogopa Hassan Joho? My God. Jamani, mimi hata sina la kusema. Mimi sijui niseme nini. Mohamed Ali ndugu yangu, Mohamed Ali my brother, umenivunja moyo wangu. Nakwambia tena, huu moyo wangu Mohamed Ali, wewe umeuvunja. You are the wrong man. Mimi nilikuwa nikikufanyia campaign wewe day night. Day and night, Mohamed Ali Jicho Pevu. I was campaigning for you day and night. Tukizungumza mimi na wewe kwenye simu. Leo mimi nimekuja Mombasa, nimepigwa. Wewe unasema uko pale kwa ajili ya watu wa Mombasa. Wewe ulinifuata mimi Mohamed Ali baada ya mimi kukamatwa na kuwa accused na kina Abu Joho na kina Hassan Joho kwa sababu nimewataja wao kwa ajili ya mambo ya drugs. Wao uliwazungumza wao kwa ajili ya mambo ya drugs. Mbona wewe hukushikwa? Abu nani Mohamed Ali Jicho Pevu, mbona wewe hukushikwa? Na ulisafiri ukaenda mpaka Holland. Mbona wewe hukushikwa? Kwa nini na mimi kama ndugu yako usifanye uchungu na mimi ukasimama na mimi? Ama na wewe uko involved kwenye mambo ya drugs? Tuambie. Msikae hapo mkimdanganya Vice President bwana. Nyinyi mwambieni Vice President ukweli. Magistrate Rita Orora wa Mombasa High Court alipewa 500,000 na Abu Joho anitie ndani nipotee jela. Katika zile 500,000 Magistrate Rita Orora alizopewa, 400,000 zilikuwa ni original, 100,000 ikawa ni fake. Rita Orora akapiga kelele. Magistrate wa Mombasa Court, High Court. Yeye na nani? Na High Court Justice, High Court Judge wa High Court ya Mombasa, Madam Onginjo. Mimi Vice President, kama haya ninayo yasema ni mambo ya uongo, mimi nakuomba kitu kimoja. Kwa nini serikali ya Kenya hawaundi Commission of Inquiry wakaniambia Dr. Mkeni come. Come, Dr. Mkeni come. Kaa pale. Hii ni serikali ya haki. Kaa pale. Tuambie kulitokea nini na nini na nini na nini na nini. ABCDFG. Uone Mr. President. Yeah? Sorry, Vice President. I'm sorry. Here. These are the files. Huh? Easy up. All the files. Huh? Easy up. Nyingine ni recordings za wao. Wao wenyewe hawa waliowarekodi wamenitumia mimi. Your Excellency, wasikudanganye. Narudia tena. The police are doing a wonderful job. Lakini Kama hatutosimama tukanyosha maelezo, tusidanganyane, tusidanganyane. Let them not waste your time. Halafu wewe Mama Zamzam unamtukana Vice President, unamwita mlevi. Mama Zamzam, Your Excellency, angalia, nilisema juzi, at the moment there is no respect. Kwa hivyo hata Mama Zamzam tukimlekeza njia atasema nini? There is no respect, hakuna heshima. Atatukana anavyotaka, kama juzi nani alivyomtukana President Junet Mohamed. Eh? There is no respect in Kenya. We're not asking people to fear nobody. No, there is no respect. Mimi nilipigwa kwa ajili ya drugs. Mimi. Na nina ushahidi kama unataka, Your Excellency, kama unataka, if you are serious, my telephone number +447932235824. Your Excellency, if you are serious, call me. I will come. I have all the evidence from the CIA, from the FBI. I have it. It's here with me. It's here with me, Your Excellency. It's here with me. What can I say? But Your Excellency, I don't want to talk a lot. Kwani si muliunda Commission of Inquiry ya yule pasta ule Shakahola, sijui ni wapi? Watu wanasema ya kwamba iliundwa Commission of Inquiry na hivi sasa iko on. Kwa nini hii ya drugs isiundwe Commission of Inquiry? Eh? Mnailaumu serikali ya Kenya ya kwamba serikali ya Kenya ndio iliyowaleta hawa drug dealers. Wacha niwaambie, Ruto hajaleta drug dealers ndani ya Kenya. Ha? Ilitoka extradition order ya kutoka Marekani ikaja Kenya. Abu Joho na Hassan Joho wapakiwa kwenye ndege wapelekwe Marekani wende wakajibu maswali. That was the time of who? Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alisemaje kuhusiana na hiyo extradition order? At that time nani alikuwa ndio alikuwa ni governor Hassan Ali Joho alipelekwa. Your Excellency, the only way to fight drugs in Mombasa, the only way that we can fight the drug dealers in Mombasa, let's bring in the DEA, the Drugs Enforcement Agency. Waje washirikiane na ma CIDs wetu, uangalie hapo kama kutabakia mtu. I can't speak a lot. Whoever wants to come and kill me, please. Don't waste your time, bwana. Come. Why wasting your time? Mumeshanipiga, mumeshanimaliza. Your Excellency. Eh? Simu zangu zilichukuliwa na hao hao kina nani? Kina Ali Samatar. Wakachukua simu zangu mbili, passport zangu zikachukuliwa. Muulize Your Excellency, hebu muulize Ali Samatar alipochukua simu zangu alimpelekea nani? Wewe Ali Samatar ulipochukua simu zangu ulimpelekea nani? So ulimpelekea Abu Joho. Is Abu Joho the government of Kenya? Mukachukua my private information mukaanza kuzirusha nje. Wengine mkaanza sijui Dr. Mkeni, sijui anakwenda kwenye baa za malaya, sijui anakwenda kwenye baa, sijui anakunywa pombe, sijui. My friend, let me tell you. Eh? Mimi siko hapa kusema kwamba nataka kwenda peponi. Peponi nendeni nyinyi kina Abu Joho na drug dealers wengine. I'm not here to go to heaven. Don't waste your time. Kenya is not governed by Islamic Sharia, by the Bible, by the Bhagavad Gita. Kenya is governed by the, what do we call, the constitution. Mimi am a human rights activist. Nilikuja Kenya kusema watu wapewe pesa haki zao, eh? Msichukue pesa za watu ati mtu akitaka kujenga mpaka ende kwa Abu Joho, ABCDFG.
So that is what is happening as we speak right now.
Mimi hayo sio alionileta. Mimi sikuja Kenya kuja kumwambia mtu wewe utakwenda peponi, wewe utakwenda motoni.
But there is something we can do about it, ladies and gentlemen.
Rafiki yangu, tusidanganyane bwana.
It is something that is the second most profitable business in Kenya as we speak right now.
Na nakwambia Your Excellency, Your Excellency Rigathi Gachagua,
Drugs. And that is the reason why Ruto have allowed people like Ali Hassan Joho, William Kabogo, and others to be on the cabinet ministry.
usidanganywe, usidanganywe. Hao kina Ali Samantar
Ruto cannot change those people from the drugs. Number two, Ruto, there is no way that Ruto can fight drugs in Kenya.
wakitoka hapo, IG Japhet Koome, nakwambia tena, huyo Ali Samantar mulokaa naye hapo, ambaye kwamba ndio DC, ndio regional DCI, akitoka hapo, the next stop ni kwa Abu Joho.
Because maybe hata yeye ako kwa hiyo biashara. There are so many leaders in Kenya that are making millions of money behind these drugs. I'm not afraid to say it. Many, many leaders in Kenya are making more money through these drugs.
Huh? That's the next stop.
Wacha tu tuseme ukweli. Kwani nani atakupiga ukisema ukweli? So on this video, I just wanted you, my great viewers, to know what is happening in this country of Kenya behind the drug dealers that Ruto have been pretending that want to end the drugs in Kenya.
Kwa hivyo ni kama hapo mulipo ni kama mumeteka maji.
Mara nini? Ruto, there is no way that Ruto can end drugs here in Kenya. It cannot happen. If his cabinet ministry are full of drug barons, how is he going to manage to end the drugs in Kenya? Thank you so much, and may God bless you, ladies and gentlemen, for taking your time to listen to our analysis concerning, to listen to our updates concerning to what is happening across the country of Kenya within different sectors. See you in the next video, my great viewers. Remember to subscribe, comment, like, and don't forget to turn on notification bell for more updates daily. Asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki. Bye bye.